Hello, mimi ni Brother Victor Lazaro na natamani nikwambie, niongee na wewe juu ya sauti inayoishi. Sauti inayoishi. Unapokuwa na sauti inayoishi ndani yako, unakuwa mtu mwenye nguvu, unakuwa mtu mwenye uhai, mtu ambaye unaweza ukafanya kitu kikubwa kizuri cha thamani kwa ubora, kwa sababu ndani yako una sauti inayoishi. Una sauti inayokuambia Victor unaweza, Victor fanya, haijalishi hata kama watakukosoa bado, Victor fanya jambo hili. Unapokuwa una sauti inayoishi ndani yako, ni nguvu imara sana ndani yako. Nakumbuka nilipokuwa nafanya masters yangu au degree yangu ya pili katika chuo cha Sokoine, niliwahi kukutana na profesa mmoja akaniambia jambo. Na jambo hilo liliniumiza kuliko kawaida, ni kwa sababu ya maneno aliyoniambia. Lakini siku hiyo hiyo nilikuwa pia nimetoka kwa profesa mwingine na nikakuta somo langu nimefaulu kuliko mtu yoyote darasani. Lakini licha ya kwamba nilikuwa nimetoka kule kwa yule profesa na nimekuja kukutana na profesa mwingine, aliniambia neno moja tu yule profesa na sitalisahau. Lile neno lililifanya nikanyong'onyea. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa ni sauti ambayo haina uhai. Ilikuwa ni sauti ambayo haishi. Ninataka nikwambie, mara nyingi umeshindwa kuonyesha uwezo wako au umeshindwa kuonyesha nguvu yako kwa sababu ndani yako inaishi sauti ambayo haina uhai. Ndani yako inaishi sauti ambayo imekufa. Ninataka nikwambie, unapoweza kupata kitabu kama hiki ambacho nimeangalia tafiti mbalimbali za kitaalamu, majarida mbalimbali na vitabu mbalimbali, kitakubadilishia historia yako. Historia yako itabadilika kwa kasi na utakuwa na matokeo mengine kwa sababu ndani yako utakuwa umeondoa sauti ambayo haina uhai ukaweka sauti inayoishi. Ndio sababu nimeandika kitabu hiki na nafikiri ni kitabu muhimu ambacho unatakiwa kukipata. Mimi naitwa Brother Victor Lazaro and this is A Living Voice.